Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Bwana, jambo ni zito kweli kweli, ni kwamba Mwijaku bwana amezungumza kuhusiana na show ya Harmonize Konde Boy ambayo aliifanya pale Mlimani City, show ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Konde 005. Ambayo ilikuwa ni show ya uzinduzi wa album mpya kabisa ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Mziki wa Mama, album ambayo ni album ya 5 katika historia ambayo ameiandika Harmonize siku ya tarehe 25, ikiwa ni album ambayo Harmonize aliamua kuidedicate moja kwa moja kwenda kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa Mwijaku bwana amezungumza jambo kuhusiana na mafanikio pamoja na harakati ambazo Harmonize amezifanya. Kwanza kabisa ni kwamba Mwijaku ameweka wazi kwamba hakuna tena msanii mwingine sasa hivi ambaye anafanya mambo makubwa kama Harmonize. Amedai kwamba Harmonize ndiye msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri, yani amekuwa ni lidubwasha fulani hivi, yani akiwa anamaanisha kwamba vile ni giant kwa upande wa music hapa Afrika Mashariki. Hicho ni kitu ambacho tumeona mashabiki wengi sana wa Harmonize wamekuwa wakimrefer Harmonize that way. Hata Ustaz Juma naye pia tulimuona akiwa anamuita Harmonize kwamba ndiye msanii mkubwa Afrika baada ya Burna Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na kwa upande wa Mwijaku naye pia amekazia, ametilia mkazo swala hilo hilo, lakini pia vile vile amedondosha dongo kwenda kwa Diamond Platnumz, amemtoa katika listi ya majiant watatu hapa Tanzania, yani katika listi ya wasanii watatu ambao wanafanya vizuri hapa Bongo, Mwijaku hajamtaja Diamond, lakini amemtaja Harmonize, Alikiba pamoja na Marioo. So nataka umsikilize hapa Mwijaku mwenyewe, lakini pia vile vile nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa hapa Trend TV. Moja kwa moja nataka nikupe nafasi hii hapa bwana, umsikilize kwanza Mwijaku mwenyewe alivyozungumza kuhusiana na mafanikio na ukubwa ambao yuko nao Harmonize sasa hivi hapa Tanzania.
Ameshakuwa mkubwa, limeshakuwa dubwasha. Ameshakuwa mkubwa, limeshakuwa dubwasha. Sasa aisaidie jamii. Jamii gani? East Africa, sio Tanzania tena.
Yeah, so hayo ni maneno ya Mwijaku. Amedai kwamba kutokana na ukubwa ambao yuko nao Harmonize sasa hivi anatakiwa aisaidie jamii kwa ujumla na ni jamii ya Afrika Mashariki. Sasa jinsi ya kusaidia jamii, nadhani hapa alikuwa anazungumzia kwamba ashike mkono vijana wengine ambao wana ndoto za kufikia pale ambapo yeye sasa hivi amefikia. Yaani kama vile labda kwenye upande wa lebo ambayo yuko nayo, huenda ni vyema akafanya jambo la kusaini wasanii wengine, awape exposure ili na wenyewe pia waweze kufanya vizuri. Lakini pia vile vile either kwenye upande wa biashara tunaona Diamond bwana amesaidia vijana wengi sana, amewapa ajira kama kwenye upande wa media. Kuna vijana wengi sana sasa hivi wanafanya kazi pale Wasafi FM na ni kama vile ni msaada, amewapatia ajira, wanapata kipato for ile daily basis kutokana na hiyo issue. So nadhani labda Mwijaku anatamani pia Harmonize afanye vitu ambavyo Diamond tayari ameshaanza kuvifanya.
East Africa isaidie, sio Tanzania tena.
Yeah. Sasa baada ya kuzungumza hivyo ni kwamba Mwijaku bwana aliulizwa swali lingine kwamba katika wasanii watatu wakubwa hapa Tanzania, tunaelewa kwamba siku zote huwaga ukizungumzia wasanii watatu wakubwa hapa Tanzania bwana, kwenye upande wa Bongo Flava huwaga tunasema kwamba kuna Diamond, Harmonize na Alikiba, lakini kwa mujibu wa list ambayo ameitoa Mwijaku amedai kwamba wasanii wakubwa sasa hivi hapa Tanzania ni Harmonize, Alikiba na Marioo. Yani Diamond amemtoa na hiyo nafasi amemweka Marioo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na nataka hapa pia umsikie Mwijaku mwenyewe akizungumza kuhusiana na swala hilo la issue ya wasanii watatu wakubwa hapa Tanzania, kwa sababu kumekuwa na hii mijadala huko mitandaoni ya Big 3. Umeona wanasema kwamba wasanii watatu wakubwa, kitu ambacho kilimfanya hata Rayvanny alichukia baada ya kuona kwamba kila list inavyotajwa ya hao wasanii watatu wakubwa huaga yeye hawekwi. Umeona? Aha. Maana sometime unakuta wakitaja wasanii watatu wakubwa watataja Harmonize, Diamond pamoja na Harmonize, Diamond na Alikiba. Sometime utakuta wanamtaja labda wanamtoa Alikiba wanamweka Marioo, wanasema Harmonize, Diamond na Marioo. Lakini hapo kwa mujibu wa Mwijaku pia amesema kwamba ni Harmonize, Marioo na Alikiba, Diamond amemtoa. Lakini katika hizo listi zote kivyo vyote vile wakitaja wasanii watatu wakubwa, Rayvanny huwa hatajwi, na hatujajua kwa nini. Ndio maana At the end of the day ni kwamba Rayvanny alijisikia vibaya akasema kwamba wamtoe tu katika hiyo listi asitajwe, japokuwa huaga atajwi vile vile. Umeona bwana. So hii hapa ndo listi ya wasanii watatu wakubwa kutoka kwa Mwijaku kwa mujibu wake yeye mwenyewe.
Unamtoa, unamweka Harmonize, unamweka Mfalme, unamweka Marioo.
Hawa ndo majiant watatu.
Majanti wa muziki. Wengine wote Tanganyika Packers. Unajua kwa Tanganyika Packers kila mtu anajua.
Yeah, so hayo ndo maneno ya DC wa Instagram. Mwijaku amedai kwamba katika majiant watatu hao ndio majiant kwa upande wake yeye, na wengine wote waliobaki ni Tanganyika Packers. Hayo ni maneno yake. So hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na maneno ambayo amezungumza Mwijaku. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba Harmonize ameshakuwa mkubwa, asaidie jamii ya Afrika Mashariki. Sasa hapa wadau wakaja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa The Best 2019 amesema kwamba Diamond anawarusha roho mpaka wanajawa na mahasira. Mondi ndio king wa Bongo Flava original, wengine wote pita kule. Okay, kwa mtu mwingine hapa sio bwana ameshasema DC nani tena wa kupinga? Kwa mtu kwamba hili zee ni tahaira sio bure. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kweli bosi wake mnamdharau kiasi hiki jamani. Kuna mtu ameuliza hivyo, huyo ni Joeli Mwavile amekuja kuuliza. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kwa kweli dunia ada. Kwa mtu anasema bwana huyu anaropoka huyu, hana lolote. Kwa mtu anasema kwamba huyu ni bogazi kabisa kama mabogazi wengine. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mama alizaa mashallah. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana kwa hiyo Konde ni dubwasha. Kwa mtu anasema kwamba huyu naye mwehu. Unamwachaje Diamond? Huo ni wivu tu. Umeona, kwa kuna watu wamehisi kwamba Mwijaku kuwataja wasanii wakubwa watatu hapa Tanzania, kuto kumtaja Diamond ni wivu. Huyu hapa anaitwa Elia Mlowezi. Ameandika kwamba Diamond ndio mwamba. Diamond ndio mwamba wa Tanzania, hao wengine salamu alaikum. Kwa mtu mwingine anasema bwana Tanganyika Packers kawe au anamaanisha Tanganyika Packers gani? Kwa ndo amekuja hapa amecomment, huyu ni Devota ameandika dubwasha. Kwa sababu bwana huyu ndo mzee wa kulamba viatu. Wakiwa wanamaanisha kwamba mtu ambaye anapenda kujipendekeza. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja kuuliza, amesema Tanga what? Na ameuliza hivyo baada ya Mwijaku kumalizia kwamba hao wengine ni Tanganyika Packers. Kwa mtu mwingine anasema bwana hawa ndio wanaompoteza Chali cause wanampa sifa ambazo bado. Nahisi kwamba Marioo akituliza akili atakuja kuwa juu ya Konde kwa sababu hii game tuiache tu iende, lakini Mondi is the best. Aha. Kwa mnaongeza kwamba da bwana jamaa, kwa hiyo amesema kwamba Diamond ni Tanganyika Packers. Umeona? Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameuliza kwamba Mwijaku kweli yuko serious na anachozungumza ya. Of course. So hizo ndo comment ambazo zimejitokeza. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.